Nimeamua nikwambie kwa sababu nahofia baadaye utakuja kusema sikusema. Usije sema sikukwambia, kwa sababu kubadilisha mawazo yako kifikra, hicho ndicho nilichodhamiria, kwa sababu ndio kazi niliyokuja kuifanya kwenye hii dunia pia, kwa sababu wapo wanaojaribu kukwambia kupitia njia kama ninayotumia mimi, japo wengi si mahiri kwa utunzi. Ndio maana nikaona nikwambie, penye mafundi hapakosi wanafunzi. Anayekucheka, anayekudharau na anayepuuzia harakati zako kwenye maisha yako na mchango wake. Nakwambia hata kobe alikimbia kwa kuchekwa mwendo wake. Wakwere wanasema mwenda usiku kasifiwa palipokucha. Komaa kimya kimya, wanaokuchukulia poa heshima yako atakuja tu kukupa. Katika historia haijawahi kutokea ujinga ukawa bora kuliko maarifa. Tafuta maarifa siku zote, kwa sababu watu wengi wameangamia kwa kukosa maarifa. Ukipenda maarifa utakuwa na akili, ukiwa na akili utakuwa na busara, ila ukiwaambia watu kwamba una akili utakuwa mpumbavu. Hakuna mpumbavu mkubwa kama mpumbavu anayejua mambo, mwenye maarifa ya kutosha ila hajui matumizi sahihi ya maarifa aliyonayo. Nimeona ni vyema nikwambie kwamba kuwa na busara ni kuwa na matumizi sahihi ya maarifa, ili usije ukawa mpumbavu kwa sababu ya unachokijua, kwani wahenga walisema ajionaye anajua sana hajui lolote. Ukienda shule utapata maarifa sana, ila elimu na shule usije ukavichanganya. Nilishawahi kukwambia shule ina mwisho, elimu haina mwisho. Elimu ni kama taa gizani itazagaa. Shule ina mipaka, elimu haina mipaka. Elimu ni bahari, haina ukuta wala dari. Elimu ni maisha, ni zaidi ya vitabu. Usije sema sikusema ujifunze, hata kama ukupata bahati ya kwenda shule. Hata kama ulipata bahati ya kwenda shule pia unahitaji kujifunza kila siku, kwa sababu shuleni walikupangia nini cha kujifunza, nani akufundishe na jinsi gani ujifunze. Baada ya hapo ni muda wa kujifunza unachokipenda kutoka kwa mwalimu unayempenda, na unaweza kujifunza kwa namna yoyote ile. Na zaidi ya yote, unaweza kujifunza bila jaribio wala mtihani. Na bahati nzuri, kila unachowaza kukifanya hapa duniani kuna mtu ameshawahi kukifanya. Usisite kujifunza kutoka kwake. Na ili upate maarifa vizuri, usije sema sikusema kwamba ukitaka kujifunza uvuvi, vua na mvuvi anayependa samaki. Usije sema sikusema ni lazima uwe na kusudi, mipango, mikakati na ujue lengo lako la mwisho hapa duniani. Hata kama ulikuja kwa bahati mbaya kwa ajali ya wazazi, ishi kwa makusudi huku ukitambua kwamba tafsiri ya maisha mazuri kwa binadamu ni kuwa na amani ya moyo, furaha na uhuru ulio na mipaka, bila kujali kama ni tajiri au maskini, upo kwenye ndoa au bachela, unafanya kazi gani au unalipwa kiasi gani. Haijalishi pia kama unaishi Chizomoche, Kazuramimba au Ilazo kwa Mamboleo. Usije sema sikusema, usije ukaja mjini kutafuta maisha ilhali umeyapotezea kijijini. Ila kama unakuja kuanza maisha, jua kabisa utahitaji miaka ya kutosha ya kuhangaika na kuvumilia, kwani subira ndio kila kitu na ni kama kanuni kwenye utafutaji. Kwa mfano, katika hali ya kawaida, ili mjamzito ajifungue ni lazima asubiri miezi 9 ndio ataitwa mama. Na kuambia kijana, hata kama ukiwapa ujauzito wanawake 9 kwa mara moja, hauwezi ukapata mtoto ndani ya mwezi mmoja. Nimeamua kukwambia ili usiwe na pupa na maisha. Na mwisho, na kwa upekee wa mwaka huu na mwaka ujao, ni vema nikasema kwamba taifa lolote duniani linahitaji mawazo mapya kuliko linavyohitaji viongozi wapya, kwa sababu viongozi hufa ila mawazo mazuri huishi milele. Nakwambia, ukija kuombwa kura na viongozi au chama chenye mawazo yanayohamasisha watu kufanya kazi na kupinga na kukemea rushwa na ubadhilifu kwa vitendo, wape kura yako tena kwa moyo wa kuchangamka. Nimeona nikwambie ili uache kushabikia siasa kama unavyoshabikia Simba au Yanga, kwa kuwa siasa ina uhusiano wa moja kwa moja na maisha yako ya kila siku. Achana na siasa za kinafiki, za kufuata mkumbo, za kupinga kila kitu mpaka mambo ya msingi na yenye tija kwa taifa letu. Kama nilivyosema, nimeamua kusema kwa sababu nahofia baadaye utakuja kusema sikusema. Na kama umenisikiliza vizuri na bado ukaendelea kufeli, ndo basi tena, kwani Waswahili husema ajaposhikwa mafungo huenda tena. Nimesema hivyo ili usijesema Amos Mwijonge hakusema, na kutakia siku njema.